The people in Kenya.
Mgogoro ambao umekuwa ukitokota katika chama cha Jubilee umeibuka tena. Safari hii mhusika mkuu akiwa mbunge maalum Sabina Chege. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukifika mahakamani kupinga nafasi yake ya kiranja wa chama cha Jubilee bungeni. Akirejelea stakabadhi ambazo zimefikishwa mahakamani, Chege anasema hatotishwa na yoyote na kuwa hatarejesha baadhi ya marupurupu ya kuwa katika afisi ya kiranja wa Jubilee. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na taarifa zaidi.
Baada ya kuchukua mapumziko mafupi, inaelekea zogo ndani ya chama cha Jubilee limerejea tena. Wakati huu mbunge maalum Sabina Chege akijipata katikati ya makabiliano hayo, chama cha Azimio la Umoja One Kenya kikifika mahakamani kumshitaki spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwa kumkabidhi Sabina Chege nafasi ya kiranja wa chama cha Jubilee bungeni, kile ambacho Azimio inasema ni kinyume na sheria.
We have a responsibility of making it clear to Weta that we have nothing to do with Sabina as a whip.
Na saa chache baada ya Azimio kufika mahakamani, Sabina anasema hatishiki.
Sabina is the wrong person to be intimidated. I'm not going to be intimidated by anybody. These guys have taken me through a roller coaster the whole year. 24 members of the NEC are the ones also who endorsed my position as being a Jubilee whip. So there's no position I've fought for or have given myself or the speaker has given me.
Azimio pia inataka mbunge huyo kurejesha baadhi ya marupurupu ya afisi yake mpya tangu kuingia katika afisi hiyo mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka huu.
If Weta has given Sabina any allowance or including a government vehicle, security that is supposed to be with the office of the whip, then he has abused his office.
I have been given a position. I am the whip. I mobilize. I whip the Jubilee members. That is my office and the facilitation I have. I am a whip. I am a whip.
Baadhi ya mafao ya afisi ya kiranja wa chama bungeni ni pamoja na kuwa na afisi, wafanyakazi wa afisi, ulinzi wa ziada, magari ya serikali na mengineyo.
I have seen her with a GK vehicle. So what other evidence do I require? Certainly, if you have a GK vehicle, it means there are other parks that have been there.
I don't have. I have my GK that have been having it. Nothing has changed.
Mgogoro huu unajiri wakati ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anaendelea kupanga mikakati ya kusalia kwenye ulingo wa siasa, siku mbili zilizopita akiandaa mkutano wa faragha na baadhi waliokuwa wabunge wa chama hicho Mlimani. Duru zikisema mkutano huo uliandaliwa nyumbani kwake kinara wa Azimio Raila Odinga. Baadhi ya waliohudhuria mkutano huo wanasema ulikuwa wa kupanga kuimarisha chama hicho.
But the meeting was between the leaders of Kiambu, who have been waiting to see how things are shaping up together. And the discussion that went on there was how do we work together?
Chama cha Jubilee kimehamisha makao makuu yake hadi katika barabara ya Processional Way mkabala na ikulu ya Nairobi. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, jamii ya Marsabit inajizatiti kupambana na jinamizi la ukeketaji wa wasichana.